Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Tukiwa hapa katika kijiji hichi cha Tandala, kata ya Dalai, wilaya ya Chemba, mkoani Dodoma. Na leo alhamdulillah tukiwa katika jambo kubwa adhimu ambalo limefanyika katika kijiji hichi, dua ya kumwombea Fadhilatu Sheikh Al-Habib Sheikh Salim Itara. Mashallah, na hapa tunao mashekhe zetu ambao waliohudhuria katika hafla hii kubwa ambayo iliyofanyika leo tarehe 25 mwezi wa 5 2024. Alhabibi, karibu sana katika kijiji cha Tandala.
Karibia habibi.
Na tumefurahi sana na darsa ambazo umezitolea sana hapa, na bahati nzuri tunaye mwenyeji wetu Murshid wa Kadiria ambaye ndiyo kiongozi wa Twarikatul Kadiria katika Chemba hii. Hapa ni wilayani Chemba. Na alhamdulillah ndugu zangu watazamaji kwamba tutapata faida mbili hapa. Nitaanza na ndugu yetu Fadhilatu Sheikh Murshid ambaye yeye ndio mlezi wa Tarikatul Qadiria ambaye atatueleza mengi sana. Na hapa tumepata mafundisho makubwa ambayo almarhum Sheikh Salum Itara amefanya kazi kubwa sana. Tutapata maelezo kuhusiana na almarhum Sheikh Salum Itara, elimu yake na kazi zake alizofanya. Na hapa na maiki hii nitamkabidhi Murshid aweze kutupa fadhila, aweze kutupa baraka na miongozo muhimu ambayo almarhum Sheikh Salum Itara amefanya. Karibu sana, jitambulishe majina yako matatu Alhabib, alafu tueleze moja kwa moja katika nukta maalum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina na Uthman Huseni Athmani Alkadri, nipo pale makao makuu Paranga katika wilaya ya Chemba. Na kwa kufika hapa katika hadhara hii ya mzee wetu Mzee Salim, tumefarijika na vile vile kuenzi yale yote ambayo wamechukua kwa mashehe zetu, haswa haswa Sheikh Salim bin Abubakar Madaba ambaye yeye ndo muasisi wa Twarikatul Qadri katika wilaya ya Kondoa pamoja na Chemba kipindi hicho. Sheikh huyu alikuja kutoka Tanga miaka hiyo ya 1930, akawa ameueneza Uislamu kwa kupitia twarika na kusomesha dini watu ambao waliokuta kipindi hicho bado katika giza ambalo hawajasoma masomo ya aina yote katika Uislamu. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa kufika hapa na kwa kutembelewa na wageni wetu kutoka maeneo ya Lamu, Sheikh wetu Sayyid ambaye amefika leo tangu asubuhi, tangu jana amefika hapa, basi tunamshukuru kwa hilo na vile vile kulitilia nguvu jambo ambalo limeachwa na mashehe zetu Sheikh Salim pamoja na waliofuatia. Mimi hapa nimekuwa ni mtu wa tano baada ya Sheikh Salim bin Abubakar Madaba. Kwa hiyo hii ni nafasi, mimi ni mtu wa tano kutoka Sheikh Salim bin Abubakar Madaba, akampa mtoto wake Sheikh Muhammad Salim, Abdal bin Salim na Sheikh Hussein bin Uthman, na hivi sasa niko mimi katika uendeshaji wa shughuli hizi za Sahibul Makam za Twarikatul Qadri.
Asante sana Fadhilatu Sheikh Al-Habib Murshid kwa kutueleza fadhila hizi, na kama tulivyosikia maelezo mazuri sana haya ambayo ametueleza. Labda moja kwa moja nirudi kwako kidogo Murshid. Tumekuja katika mkusanyiko huu wa dua kuja kumwombea almarhum Alhaj Sheikh Salum Itara. Wewe unamfahamu vipi huyu almarhum Sheikh huyu?
Almarhumu nimemfahamu, alikuwa ni mtu wa karibu sana ya wazee wetu mpaka hapa mwisho. Katika hadhara zake za mwisho amenialika kama mara mbili, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akujalia kufika, lakini nimefika katika maziko yake pamoja na dua zilizofuatia. Kwa hiyo nimemfahamu ni mtu ambaye alikuwa ni mkarimu, anapenda umoja, anapenda kila jambo ambalo linalohitajika kwa mwongozo wa Qur'ani pamoja na Sunna. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa akiunganisha jamii mbalimbali. Kwa hiyo mimi namfahamu mzee wetu Sheikh Salim alikuwa ni mtu mwenye kuwapenda watu na Uislamu kwa ujumla.
Asante sana wasikilizaji na watazamaji wa TV yetu hii Darul Arqam. Tukiwa hapa katika kijiji hichi cha Tandala tukipata faida kubwa ambako leo watu wengi wamehudhuria sana katika dua hii ya kumwombea almarhum Alhaji Salum Itara. Na hapa tunaye Fadhilatu Sheikh Al-Habib Sheikh Muhammad Kusoma kutoka katika nchi ya Kenya, Nakuru kule. Na hapa tutapata mengi. Alhabibi, karibu sana.
Tulikukaribisha mara mwanzo. Hapa tuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini tutazungumza muktasari kutokana na mambo na wakati uliko. Mengi ambayo yamefanyika leo na watu wameyaona, lakini kuna baadhi ya watu ambao kwa kweli wanayasimanga maneno haya ama majambo haya na kuyasema hayafai. Unaweza kuambia nini umma ambao unakutazama katika siku ya leo, na hasa tukipata baraka katika kijiji hichi cha Tandala, faida ya hichi kikao ambacho cha kuwaombea wazee wetu ama marehemu zetu waliotangulia? Karibu sana katika nafasi hii.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunijalia fursa kama hii na kunifikisha sehemu kama hii ya Tandala. Kwa kweli kufika hapa mimi ni dua zake marhum Sheikh Salim Itara, na nikuonyesha karama zake, kwa sababu aliniomba nifike hapa kwa uhai wake. Aliniomba akaniambia, Sheikh Muhammad, karibu sana kwangu na utafika kwangu. Ananiambia karibu sana na utafika, na ni kweli nimefika. Kwa hivyo ni dalili kwamba ni wazee hawa wana karama, ni watu wakubwa, ni watu wachaji Mungu. Na leo inshallah tumekuja hapa tumeona karama zake. Umma umejitokeza hapa leo kwa ajili ya karama zake. Pengine watu wengine wamekuja hawana hata nauli, lakini wamelipiwa nauli kwenda na kurudi. Hizi ni karama zake, karama zake hizi. Na lililotukusanyisha hapa ni kitu kimoja tu, ni aya kwenye Suratul Hashri aya 10, ambayo ni jambo tulilokuja kulifanya hapa na kumfanyia mzee wetu. Mwenyezi Mungu atuambia, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwana alladhina sabaquna bil iman. Hii ndio aya iliyotutoa Kenya na kututoa kila sehemu kuja hapa leo kuja kumwombea mzee wetu. Na ni Mwenyezi Mungu ndio aliyotuambia tuwaombee waliotangulia mbele ya haki. Kwa hivyo kitendo tulifanya hapa ni kitendo ambacho tumekuja kuitumikia Qur'ani. Tumekuja kuifuata Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Na siku ya leo hasa ni siku ya 40 ya mzee. Hii 40 ya mzee, hii 40 tunazipata wapi?
Naam. Naam.
Kwa sababu wengi pengine wana mushkili na hii siku.
Naam.
Hizi 40, mboni tunasikia 40, hatusikii 60, hatusikii 70, 40 imetoa wapi?
Naam.
Tutawaambia ndugu zetu kwamba 40 imetajwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio ameitaja 40. Hii 40 si mtu mwingine, ni Allah Jalla Jalaluhu wa amma nawalu ndio kaitaja tena, si mara moja, mara tano kwenye Al-Qur'anul Karim.
Hiyo 40. Mashaallah. Naam. Mashaallah. Mashaallah.
Umefahamiana eh? Moja katika aya ni Suratul Baqara aya 51.
Naam.
Wa idh wa'adna Musa 40 laila. Naam. Katika sura nyingine ni Suratul Ahqaf aya 15. Falamma balagha ashuddahu wa balagha 40 sana. Kwa hiyo 40 hii Mwenyezi Mungu ameitaja ni yeye, si mtu mwingine, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na yeye pia akaitaja 40.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitaja 40. Tukisoma Sahihi Muslim kwa hadithi nambari 2230 katika Sahihi Muslim, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza pale kwamba man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul lam tuqbal salatuhu 40 yauma.
Naam. Marhaba.
40 hiyo, 40 hiyo hiyo, lengo letu ni 40, ndio hesabu yetu ya leo hapa.
Tuko hapo kwenye 40. Naam. Na hapo hapo kero nyingi na watu wengi wanabeza katika hizi sehemu hizi. Leo umeonyesha kwamba Qur'ani inasisitiza na maneno ya Mtume 40.
40 na pia imetaja 40.
Naam.
Kwa hivyo ile kwamba 40 ni bid'a, ukisema makosa, ni Allah ndo akasema, ni Mtume ndo akasema.
Allah Allah.
Kwa hivyo ile bid'a leo imefanyaje?
Imeisha.
Imeisha.
Mashaallah.
Ama suala la kwamba tumekusanyika kwa ajili ya kumsomea maiti Qur'ani, tumemsomea Qur'ani, sadaka imetolewa hapa kwa ajili ya watu wamekula sadaka yake, na yote nia na makusudio, thawabu zifikie nani? Zifikie maiti. Ama hili jambo la watu kukusanyika kwa ajili ya kumsomea maiti Qur'ani, jambo hili halina shida wala halina tatizo, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoitaja al-Imam Abu Daud, tukisoma Sunan Abi Daud mujalladi wa 3 hadithi nambari 2121 katika sahihi ya Sunanu Abi Daud ya Imam Abi Daud, Hadithi hii imepokewa na Maqal ibn Yasar, sahaba mtukufu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. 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 Marhaba. Naam. Mashaallah. Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Bwana Mtume Muhammad ndiye anayetufundisha tuwasomee maiti Qur'ani. Katika hii hadithi inasema nini? An Maqal ibn Yasar radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iqra'u Yasin ala mautakum,
Mashaallah.
wasomeni maiti zenu suratu. Kwa hiyo Yasin ni Qur'an.
Naam.
Kwa hiyo kumbe hii Qur'ani kuwasomea maiti ni amri ya nani? Ya Mtume, ni mafundisho yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi.
Sallallahu alaihi.
Kwa hiyo kitendo ambacho tumekifanya hapa ndugu yangu ni kitendo kizuri, na ndio kitendo ambacho kwamba tulihusiwa na maulama.
Naam.
Nimalizie tu katika maulama waliotilia nguvu jambo kama hili ni al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya.
Naam. Ndio. Naam.
Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah.
Naam.
Ana kitabu chake kizuri anakiita Kitabu Ruh. Sheikh Ramadhan, kitabu ni kitabu kizuri sana, maulama watakikana wanafunzi wakiinua kitabu kama hiki.
Naam. Roho. Mashaallah.
Katika ukurasa wa 15
Ndio.
kuna mlango ameweka babu qiraatul Quran ala al-quburi, kwa makaburini pale watu wasome maiti Qurani, na akazungumza mambo mengi sana pale ndani. Lau utarudi usome kwamba Qurani akisomewa maiti thawabu zafanyaje, zamfikia. Lakini tutosheke na shekhe ambaye kwamba hana shaka kwa ndugu zetu, ili iwe ni wepesi kurudi waje na sisi wazee wetu Qurani pamoja, kwa sababu pengine nikitaja mashekhe zetu itakuwa uzito kwao, lakini nina imani nikimtajia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah itakuwa shida imeisha.
Naam. Naam. Ya salam. Allah Allah.
Manake lengo letu ni ndugu zetu warudi kama zamani, zile fitna ziondoke, ule umoja, yale mahaba yarudi, wajue kwamba wazee wao hawakupotea.
Naam. Mashaallah. Mashaallah. Mashaallah.
Hizi ni fitna zilileta tu kutugawanya, lakini jambo kama hili la kuwasomea waliokufa Qur'ani halina tatizo.
Mashaallah.
Kwa hiyo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwenye vitabu vyake viwili, kitabu cha kwanza ni Iqtidau Siratul Mustaqim, ukurasa 327,
Naam. Mashaallah.
asema innal ibadati albadaniya min as-salati was-sadaqati wa qira'ati al-Qur'an yasilu thawabuha ila al-mayyit.
Naam. Ya salam. Allah.
Asema hii hakika thawabu za kumsomea maiti kama kumsomea Qur'ani, kumtolea sadaka, hizi zote zafikia nani?
Maiti.
Tena akisema wasawabu, na hii ndio kauli yenye nguvu, wa huwa sawabu.
Naam. Hapo hapo.
Sasa hapo sasa Ibn Taymiyyah anamwambia wa huwa as-sawabu, ukitaka usawa ambao hauna shaka ni hili.
Hapo tu. Sawa. Mashaallah.
Kwa hivyo wajue kwamba wazee wao wapo katika usawa.
Mashaallah.
Wasawabu, usawa ni kwamba Qur'ani zamfikia nani? Zamfikia maiti. Tena sema bi adillatin kathira, nimetaja haya kwa adila nyingi mno.
Mashaallah.
Huu ni Ibn Taymiyyah, kitabu cha kwanza. Kitabu cha pili ni Majmu'ul Fatawa.
Naam.
Majmu'ul Fatawa mujalladi wa 24, ukurasa ni 224.
Naam. Mashaallah.
Alipoulizwa indama suila an qira'ati hiyo sasa, hiyo watahlili hiyo ipo, anasema watahlili ipo nani?
Hiyo hapo.
Baraka zao na waliohudhuria kwenye kikao hiki, Mwenyezi Mungu awape baraka, awafungulie milango ya kheri, atupe kila la kheri na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum habibi.
Wapenzi watazamaji wa Daarul Arqam, hapa ni wilayani Chemba katika kijiji hichi cha Tandala. Tukimsikia Fadhilatu Sheikh Muhammad kusoma namna akieleza namna hii, labda Alhabibi, kabla hatujahitimisha katika hili jambo hili adhimu, labda unawaambia nini watazamaji ambao wanakuona leo katika kijiji hichi cha Tandala? Unawaambia nini kuhusiana na haya mambo? Lipi la kuwaambia katika hilo jambo? Karibu.
Mimi nasaha yangu kwa wanaonitazama na wanaonisikiliza, nawapa nasaha kwamba turudi kwa wazee wetu na tuwafuate wazee wetu, kwa sababu wao walioyafanya ni mambo mazuri na ni mambo ya kheri, na jambo kubwa sana vijana wasome, na wahimiza sana vijana wasome, wasikubali kukaririshwa.
Naam. Ndio. Naam. Mashaallah. Naam, naam.
Usisikie sauti kali mimbarini ukachukua shekhe yule, rudi usome.
Okay.
Mtu asikwambie jambo halifai, bid'a, shirki, rudi kwanza usome.
Ndio ujue kweli babako kapotea.
Naam.
Ukisoma kisawasawa utajua kwamba ala, wazee hawajapotea, walifuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Kwa hiyo nasaha yangu ni vijana wasome na watu warudi kama wazee walivyokuwa. Tukirudi kama zamani, yale mahaba yatakuwa, mapenzi yatakuwa, raha zitakuwa, neema zitakuwa, na tukamatane na twarika.
Mashaallah. Mashaallah.
Kufaulu kwetu sisi ni kukamata na nini?
Twarika.
Na aliyetuambia tukamate twarika ni Mwenyezi Mungu, Sheikh Ramadhan.
Naam.
Utasikia ahlu twarika, twarika, hii twarika ilitoka wapi?
Hapo sasa ndio kwenye mushkeli. Na wengi katika hayo wanatukana sana.
Sana. Hii twarika hii twarika imetoka wapi?
Hii twarika imetoka wapi?
Mbona twarika Kadiria, sijui Alawia, sijui Nakshabandia, hii inatoka wapi?
Shadhilia. Wapi hii?
Aliyetuambia tufuate twarika ni Mwenyezi Mungu.
Jalla jalalu.
Suratu Nuh aya 16, wa an law istaqamu ala tariqa.
Ya salam. Twarika. Allah.
Tusome Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Wa an law istaqamu ala, kumbe ni Mwenyezi Mungu tena sema wa an law istaqamu, lao mutakamatana na twarika, mutaikamata twarika, faida yake ni nini?
Tariq.
La askainahum ma'an ghadaka. Hebu twende kwa al-Imamu Ibn Jarir Tabari ambaye ni Sheikh al-Mufassirin.
Ya salam, ya salam. Naam.
Katika moja katika tafsiri yake asema la wasanahum fil maisha, tutawapatia maisha mazuri.
Ya salam.
Jamani, wazee wetu walikuwa na maisha, hawa twarika hawa
Hawa watu wa twarika wakishikamana hapa watakuwa mashaallah.
watapata maisha mazuri, watapata raha. Na ndio maana wazee walikaa kwenye raha.
Ya salam. Allahumma salli.
Wazee hawakuwa na kazi kubwa wala walikuwa na elimu kubwa, lakini walikuwa na twarika, walikuwa na raha. Kwa sababu gani? Walikuwa ni watu wa dhikri, ndio twarika hiyo. Walipoikamata twarika, basi ndio Mwenyezi Mungu akawatilia baraka katika mambo yao, wakafungulia wazee, mashallah, wakakaa vizuri, wake wanne, watoto wengi, na hakuna shida, hakuna, kwa sababu twarika.
Ya salam. Ya Allah. Hakuna shida.
Mwenyezi Mungu ashasema la askainahu ma'an ghadaka. Kwa hiyo tukitaka kufaulu vijana, turudi kwa twarika. Sasa habibu wangu, Imam Ibn Taymiyyah alipokuwa akieleza twarika asema at-tariqa hiya sunna, ama as-sunna hiya tariqa. Ukisikia ahli sunna, yani unaposikia ahlu tariqa, maana yake ahlu sunna kila kitu.
Marhaba.
Hata nikiwa wapi ukinipigia message, Sheikh, kusoma na swali fulani hili, basi nitakutumia ushahidi wa kitabu na ukurasa na page, kila kitu nitakutumia, ili usiwe na shaka, urudi kwa mzee wako ukiwa sawa sawa, inshallah upate inshallah khair.
Naam. Mashaallah.
Sawa sawa habibi, asante.
Shukrani sana ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Daarul Arqam. Tukiwa hapa katika kijiji hichi cha Tandala tukihitimisha kwa mahojiano na faida nyingi ambazo zimepatikana kwa wazee wetu hapa. Ulikuwa nami pamoja nami katika jambo hili Ustadh Ramadhan bin Juma, nyuma kamera tunaye Khamis Mkaku ambaye ndo fundi mitambo yetu. Mungu awajazie kheri, na hapa ndipo tutakao tukomea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqai.